Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
Sio kila mtu unamtendea baya akafurahia. Hivi umekosa wanawake wote mpaka ukamchukulia DJ wako? DJ wako ambaye anakujua wewe kwenye maisha yako. DJ ambaye kapambana na wewe kwenye maisha yako. Ulimchukulia mwanamke wa kwanza. Achana vipi demdem. Nyadundo ana style sana ya kuchukua mademu wa wale watu waliomzunguka. Nawaambia leo serious kabisa. Ana style ya kuchukua mademu wa rafiki zake wote mpaka wadogo zake waliomzunguka. Sio picha nzuri. Lakini mara mwisho alipiga hilo tukio kwa 7. Yule demu alitoka toka 9 anaitwa nani, Brianna. Ile ilikuwa wazi. Brianna alikuwa demu wa 7. Kwa mtu yote nisikilizeni mimi ndo nawaambia leo. Na nawaambia sasa leo, Mungu anikae vizuri. 2024 H Baba ni msema kweli, H Baba ni mzee wa finishing. Ukianza mimi namaliza. Brianna alikuwa ni demu wa DJ7. Nyadundo akamzunguka 7. Wakati Brianna anaingia, yani siongee mengi ya kuhusu ya ndani sababu atakuwa marefu. 7 alijisikia vibaya sana. Wakati 7 anatoka US Marekani, alikuwa anataka kuacha kazi. Kwa sababu kamchukua demu wake akaja naye hapa na kaa naye hapa hapa. Lengo ni nini? Kumfanya mwenzio awe kichaa. Hiyo ni kumuua mtu. Haya basi kaka, watu kajitafuta, ameona basi haina shida, amekuachia. Ameenda kukaa na Posh. Posh amekaa kwa muda mrefu sana. Watu wanasingizia eti nisikia Mwijaku anaongea kitu ambacho hakijui kabisa, eti oh, hakuwa demu wake. Tuacheni unafiki. Allah anakuona wewe mtoto wa Kiislamu na unasali kila siku. Sio muongo. Wapo kwenye mahusiano mwaka na kitu.
7 na Posh.
Na Posh mwaka na kitu wapo kwenye mahusiano.
Unajua kabisa.
Mwaka na kitu wapo kwenye mahusiano. Mara ya mwisho tulikuwepo sisi, amekuja naye hapo White Sand. Acha nizungumze tu. Amekuja pale, huyo mnamuita nani huyo? Huyo dem nani huyo? Kaja huyo. Sio namuita P. P kaja pale, kafika, ameingia kwenye gari. Baada ya hapo basi gari kafanya kazi yake. Si unajua kuna zile unaona kabisa gari kafanya kazi yake. Baada ya hapo wakashuka pale nini, wakapiga piga solo, wakacheka cheka, wakaingia kwenye gari wakasepa. Mimi nilikuwa chimbo tunaangalia.
Walikuja hotelini.
P alimfuata 7 kwenye parking. Yaani ile katika kupiga piga solo akaingia kwenye gari. Sio unajua penzi alijifichi. Na Nyadundo yupo anashuhudia na anamuita shemeji. Mimi nipo anamuita shemeji. P shem vipi fresh hivyo. Leo mnakuja kusema eti akuwa demu wake kivipi? Ndio niwaambie sasa, alikuwa demu wa 7 zaidi ya mwaka. Nisikilize. Hata kuna siku tulikuwa nafanya ilikuwa, ngoja nikwambie. Sasa hivi 7 majuzi tu hapa kabla tu Nyadundo hajavuruga. 7 alikuwa na Porsche yachi moja hapo, akavuka chimbo moja hapo mbele hapo. Ilikuwa ni kasheshe. Si unajua 7 ana hali ya moja hivi matata sana hivi ile hali ya fulani hivi. Mimi nadhani ukimwona utaelewa ninachozungumza, na hali ya moja hivi nzuri sana. Sasa mtoto huwa anajificha. Ile siti ya pembeni ilikuwa ya P ile.
Hiyo hali ya hiyo.
Wakavuka ng'ambo kule, mambo akaendelea fresh. Nyadundo yupo na mimi nipo. Nyadundo anamuita shemeji yule. Shem vipi? Shem vipi? Shem. Leo unaenda kumchukua shemeji yako. Alafu unachukulia watu yani poa tu, yani kwamba fresh, afu na watu wanakusupport upuuzi, wanakusupport ujinga, wanakusupport upumbavu. Kwa watu wako wa karibu ndio unawachukulia. Unajimaliza mdogo wangu Nyadundo, unajikaanga pasipo kujua. Nakwambia kabisa, kifo cha mapenzi ni kibaya sana.
Kifo cha kuchukulia washikaji zako madem kibaya sana, ni mbaya mno.
Wengi walizungumza kwamba DJ Seven hana mtonyo, hana pesa za kumiliki warembo kama kina Poshi nini. Watoto wakali kama hawa wanahitaji wana pesa mkwanja, una ndinga kali, renji namba E kabisa unakuwa nazo pale.
Renji ni gari. Seven na P wana mwaka mmoja na nusu.
Lakini walikuwa wana trending.
Hujaelewa wewe. Seven alikuwa anavaa t-shirt sasa zimeandikwa nini hapa?
Seven alikuwa na t-shirt kabisa.
T-shirt katengeneza kabisa hapa zimeandikwa Posh. Hivi nyinyi mko wapi? Akienda kupiga pokote anavaa ile maandiko Posh. Na Posh alimuelewa sana Seven kabisa. Awe Posh anampenda sana Seven. Hiyo ndio niwaambie leo, yani Posh hata kama kafanya mistake, kuna uongo ambao Nyadundo amemuingizia Posh uongo. Sababu bingwa wa uongo kuchonganisha mwamba. Mwamba ni muongo siye kuona. Mwamba anapigisha shot siye kuona. I swear to God na hapa nakwambia kitu. Nyadundo muongo sana. Yaani kuna kitu kamdanganya dada watu hajajua sababu si hajae kupigwa tukio na mtu mpole. Anachukuliwa mwamba ni mpole, hawezi kumpiga tukio. Kapigwa tukio takatifu. Kuna vitu kadanganywa sana ndio maana kapaa. Dada yangu Posh, sehemu sahihi uliokuwepo ni kwa DJ Seven. Kwanza kaka watu mpole, mstaarabu, hanaga shida na mtu, hanaga maneno na mtu.
Kwani Harmonize ana shida?
Shida sipo. Shida unachukuaje sasa demo rafiki yako? Yaani wewe tu nenda.
Ngoja kwanza, ngoja Poshi hajasema chochote. Poshi hajasema chochote kwamba yeye alikuwa kwa Seven. Poshi kanyamaza mpaka sasa hivi, hajasema kwamba yeye si nini na nini, nilikuwa kwa Seven si na nini, hajasema chochote.
Hajasema sana, anaona aibu.
Itakuwa Poshi na yeye ongee.
Yeye ni mwanamke, anaona aibu kwa alichokifanya. Aibu ni kubwa kwa alichokifanya. Mimi mwenyewe ni shabiki wa Poshi, lakini kwa alichokifanya mimi sijapenda. Ila simpangii, hayo ni maisha yake. Lakini sijapenda kwa sababu unaweza kusababisha kama tuseme Seven asingekuwa na moyo mkubwa, ule moyo uvumilivu.
Kwa hiyo Seven ana moyo yani.
Mimi namsifu Seven. Ingekuwa mwanaume mwingine hapo kashajiua, kanywa sumu, kafanya nini. Mtu wako wa karibu, yani Seven anamheshimu sana Nyadundo. Katika mtu ambaye alikuwa anaamini hawezi kufanya hivyo ni yeye. Yani Seven alikuwa anamheshimu sana sasa Nyadundo. Niamini nini mimi ninachoambia?
Poshi aongee chochote ili kumaliza huu tata.
Hataki aongee kwa sababu kaishafanya. Angeongea kabla. Sasa hivi itamsaidia nini?
Aweke wazi kwamba mimi nilikuwa kule, sasa nimehamisha mafaili huku.
Aweke wazi Ui, wewe mwenyewe ukigugo si unakuta wote tu wako wawili. Hizo picha zilikuwa za nini? Kuna watu wanaposti picha za mapenzi. Labda twende taratibu. Kila mtu kwenye mahusiano anaheshimu mahusiano yake. Sio kila mtu anaposti wakiwa kitandani.
Hatuzungumzii kitandani. Tunazungumzia hata zile sehemu amazing zile.
Aliyemkosanisha DJ7 na Lina ni nani? Twende taratibu sasa, turudi picha ya nyuma.
Seven na
nakumbuka kuna vurugu zitokeaga Kidimbwi. Nyadundo kaanzisha vurugu alivyomuona Lina. Lina akiwa kwenye mahusiano na Seven. Nakupa tu picha. Akawachonganisha Seven akawa tena hayupo kwenye mahusiano na nani? Na Lina. Tuongee kiuhalisia sasa. Lina ana mahusiano yake, ana maisha yake na mambo yake anafanya, na mheshimu sana dada yangu, lakini namkumbuka sababu kwa ni shemeji yangu. Nyadundo akapigisha shoti. Nataka nikupe tu visa ambavyo vipo, watu wajue. Mimi siongee kwa sababu namchukia, mimi simchukii Nyadundo. Mimi nishasamee, hii ni 2024, lakini naumia kuona unachukulia mademu washikaji zako kwa sababu wewe tu unaimba mziki. Usifanye hicho kitu. Akapigisha shoti Seven akamoka peke yake single. Seven amempata Posh, bado unaingilia. Uheshimu, haina shida. Lakini kumbuka umri unaenda, maisha yanabadilika, jina lako linaenda, jina litashuka. Itafikia hatua sasa jina lako limeshuka, umepata kisu. Mwanamke mzuri ndio umemweka ndani, alafu unachukuliwa na mwamba hata bodaboda tu. Tusikusikie umeua mtu. Tunaomba uvumilie na wewe kama wenzio walivyo kuvumilia. Huo ndio ujumbe wangu.
Siku ya kwanza kabisa, yani ile siku ya kwanza ambayo mambo yalianza kuwa vuguvugu, DJ7 aliandika kwamba marafiki ni wanafiki, wanajifanya wapo na wewe, kumbe wanakuchukulia mkeo.
Sasa Nyadundo simpigisha shoti, narudi pale pale. Nyadundo nimpigisha shoti, yani lazima amwambie yule vitu kuhusiana na wewe ili wewe ushuke. Ndio maisha.
Lakini hiyo sio maisha.
Sio maisha kabisa.
Sio maisha kwa rafiki zako wa karibu. I make sense kama unafanya vitu vya ajabu kama hivyo. Yeye ni msanii mkubwa, anapendwa na wanawake wengi. Usichukue wanawake wa rafiki zako.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.